Kwa jina naitwa Felix Kamgisha, ni mwenyekiti wa vijana mkoa wa Dar es Salaam wa ACT Wazalendo. Leo ni siku ya vijana. Kwa upekee kabisa sisi vijana wa ACT Wazalendo tumeiazimisha siku hii kufika mahali hapa kuwatembelea wadogo zetu ambao wapo katika jela hii ya watoto, kwa sababu sisi tunaamini kabisa jela ama gereza ni sehemu ya kubadilisha tabia, ni sehemu ya mafunzo na wala sio sehemu kwa ajili ya kuwatengenezea taswira ama mtazamo hasi katika jamii. Kwa hiyo sisi kama Ngome, sisi kama vijana tunaamini wadogo zetu ambao wako hapa ni vijana watarajiwa wa kesho. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa mahitaji madogo ambayo tumejaliwa kwa ajili ya kuwakabidhi, lakini tumezungumza na meneja wa eneo hili, ametueleza baadhi ya changamoto. Kituo hiki kipo hapa toka mwaka 1961. Miundombinu yake sio rafiki sana, ukitazama huduma za maji, huduma za watoto kwa ajili ya kupata kujisaidia haja ndogo na kubwa haziridhishi na zinakuwa ni chanzo cha malazi mbalimbali, lakini vile vile vitendea kazi kwa ajili ya mafunzo, kwa maana ya mafunzo ya vitendo kama cherehani, kama watoto wa kiume ambao wanajifunza mambo ya kunyoa, zile mashine ni vitu ambavyo kwao ni changamoto. Kwa hiyo tunaiomba serikali, tunaiomba Wizara ya Mambo ya Ustawi wa Jamii katika kupanga bajeti za mwaka huu, mwakani sasa nazungumzia bajeti, bunge la bajeti, waweze kufikiria kituo hiki ambacho kinawapokea watoto kwa ajili ya kuwapa marekebisho ya kitabia, wakipangie hiyo bajeti. Haipendezi sana kuona watu baki ama taasisi za nje ya serikali wanaguswa na kuja kufanya hayo matoleo, lakini serikali inakuwa iko nao mbali kidogo. Mwaka 1961 toka kianzishwe mpaka leo kuna miundombinu yake bado iko vile vile, bado haijabadilika. Walezi wanasema mazingira na malezi sio rafiki kwao kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo tumezungumza na watoto wetu, tumezungumza na wadogo zetu, tumewapa moyo, tumewafariji, tumewaambia mahali hapa wapo kwa ajili ya kurekebishwa tabia, wapo kwa ajili ya kujifunza na wala sio sehemu ya kuwajengea chuki na jamii. Kingine ni wajibu wetu sasa sisi kama vijana kupaza sauti na kuikumbusha jamii yetu kuhusu maadili, kuhusu malezi, kwa sababu yanaanzia ngazi ya familia. Kama familia ikisimama vema, kama familia ikisimama vizuri, watoto hawa leo wasingekuwepo mahali hapa. Kwa hiyo wako hapa kwa sababu pia ya changamoto ambazo zimetokea huko ambapo kunaanzia malezi ambapo yanaanzia ndani ya familia. Kwa hiyo kama vijana ACT Wazalendo tunaiazimisha siku hii kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuwatembelea wadogo zetu, na tumewapa hayo mahitaji, lakini tumezungumza nao changamoto zao, lakini tumewasikia na tumewapa faraja na kuwapa neno la kuwatia moyo. Asante.
Kwa majina naitwa Mwamtumu Ramadhani Gogo, ni katibu Ngome ya Vijana mkoa wa Dar es Salaam. Tarehe ya leo ya tarehe 12 mwezi wa 8 2023 ni siku ya kuadhimisha siku ya vijana duniani. Kwa hiyo kila mwaka huwa tunaadhimisha siku ya vijana duniani, na katika siku hii huwa tunaadhimisha kipekee katika mambo ya kuwagusa jamii. Kwa hiyo tukaona mwaka huu tuje kuwatembelea wadogo zetu ambao nikiwa kama mama pia ni watoto zetu pia. Kwa hiyo tumekuja pia kucheza na watu, kufurahi na watoto, pia kuwaletea mahitaji ambacho tulichoweza kujaliwa kwa siku ya leo. Na chotaka kusema katika jamii yetu ni kwamba tusiwasahau watoto, tuweze kuwatembelea na kuja kuwapa mahitaji na kuweza kufurahi nao, kwa sababu wanahitaji upendo, wanahitaji kuona pia jamii kwamba haijawasusa. Ni hapa ni jela ya mahabusu ya watoto, lakini sio kwamba ni sehemu ya kwamba wako sehemu ya mateso, bali wamekuja kwa ajili ya kujifunza zaidi kutokana na makosa mbalimbali ambayo wameyafanya. Kwa hiyo ninachoshauri ni kwamba tuzidi kuwa pamoja na watoto hao ili waweze kujisikia vizuri zaidi.
Sawa. Mwanzo hapa meneja alituambia watoto wapo 30, lakini sasa hivi wamebaki 10. Sasa wewe kama kijana, nini kifanyike ili watoto hawa ambao wanakinzana na sheria yani namba izidi kupungua na inawezekana hata haya mahabusu yafungwe?
Ni sisitize zaidi kwamba wazazi tuweze kuwapa maadili mema watoto wetu na tuweze kuwa karibu nao, kwamba tusiwe na kuwaacha tu kwamba na wadada wa kazi kuweza kuangalia au mashuleni. Sisi pia ni wazazi ambao tuko nao Kwa hiyo itabidi tuone karibu zaidi ili kuepusha hizi tabia ambazo zinazofanya kwamba mahabusu haya watoto, hii inaweza ikapunguza uwepo wa watoto katika haya mahabusu.
Darius Kalijongo ni meneja wa mahabusu ya watoto Dar es Salaam. Tunafarijika sana kama taasisi kuwaona vijana kutoka ACT Wazalendo Ngome ya Dar es Salaam wakipata fursa ya kuja kuongea na vijana wenzao. Ni faraja kubwa sana kwa sababu vijana hawa wanaihitaji. Na kwa kweli tumefarijika zaidi kwamba wamejinyima, wamejitoa, wameletea watoto hawa ndugu zao vitu kidogo, maji, dawa za meno, madaftari pamoja na sabuni kwa ajili ya kama mchango wao kwa hawa vijana. Hii ni faraja kubwa sana kwetu, na tunazidi kutoa wito kwa watu wote wenye mapenzi mema kuja kuwaona vijana hawa, kuja kuona watoto hawa ambao kimsingi wote wana kesi mbalimbali katika mahakama zetu. Kwa hiyo nitoe wito kabisa kwamba fursa kwa kila anayejisikia, kwa sababu milango iko wazi. Kuja kwenu ni faraja sana kwa watoto. Kuja kwenu wanajiona kabisa kwamba hawajatengwa na jamii licha ya kuwa na hizi kesi. Kwa hiyo vijana wa ACT Wazalendo leo mlichokifanya ni kitu kikubwa sana na kina mchango mkubwa sana katika mchakato wa marekebisho ya tabia kwa watoto wetu hawa. Kwa sababu yale tunayoyafanya ni kwamba watoto wakiwa hapa wanasoma darasani. Leo madaftari yamekuja. Watoto hawa wanafanya shughuli mbalimbali za usafi binafsi, usafi wa mazingira pamoja na usafi wa vyombo wanavyovitumia. Tunaona sabuni ziko pale. Unaona? Vijana hawa wana shughuli nyingine ni pamoja na kulima bustani. Kule nyuma tumeona, lakini pia wanatengeneza kacha. Nimeonyesha wenzangu kwamba hapa nimevaa kacha ambao watoto wametengenezea na imeandikwa maneno yafuatayo, naomba niyasome. Baba lao, asante kwa malezi unayotupatia. Walibuni wenyewe, wameandika wenyewe, lakini message ambayo hata mimi ambaye natoa huduma za malezi inanifariji pia. Lakini wana changamoto ya vifaa vya kutengenezea kacha. Tungetamani hata leo tupate oda kutoka Ngome ya Dar es Salaam ili watengenezee kacha zenye majina ya ACT Ngome ya Dar es Salaam. Lakini hatuna uwezo kwa sababu hatuna vifaa vya kutengenezea kacha. Lakini bado tunasema tunahitaji mbegu kwa ajili ya bustani, sababu watoto wakishiriki hizi kazi zinawafanya wawe watoto wanaowajibika, watoto wanaojua wajibu wao, na sio kazi zinazowaumiza. Ni kazi ambazo zinawajenga kisaikolojia, zinawajenga kijamii, lakini pia zinawafundisha kuwajibika. Kwa hiyo niseme asanteni sana, na tuwatakie Jumamosi njema hii, na pale ambapo mmetoa baada ya kujinyima, basi Mwenyezi Mungu aweze kuwarudishia maradufu. Asanteni sana.
Sawa, kidogo meneja. Jamii sasa unaiambiaje? Sababu tunaona watoto bado wanakuja na kuna wengine inawezekana huko wakaja masiku baadaye. Jamii inaambiaje katika kutengeneza maadili ya watoto? Inawezekana hata vituo kama hivi visiwepo kabisa nchini.
Asante mtangazaji. Ni kwamba wito mkubwa kwa jamii ni kwamba tuimarishe mahusiano, upendo na ushirikiano kwanza kati ya baba na mama, kati ya mke na mume. Inaanza kwanza hapo kwamba kama baba na mama wanaonyesha upendo mkubwa, kama baba na mama wana ushirikiano, kama baba na mama wanawasiliana, kama baba na mama wanazungumza, maana yake watoto watajifunza kutoka kwao. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tuangalie namna gani ya kuwa na uangalizi kwa watoto wetu. Tujue mtoto yuko wapi, tujue mtoto anacheza na nani, tujue mtoto anacheza nini na mpaka saa ngapi. Watoto wana haki ya kucheza kabisa kwa mujibu wa sheria yetu, lakini lazima ana haki pia mtoto huyu haki ya kupumzika. Kwa hiyo anapocheza anapasa ajue muda huu tayari unatosha, nirudi nyumbani mapema ili nipate chakula, ili nipate muda wa kupumzika. Sasa wakati mwingine hatupo, tuko busy na kutafuta riziki kwa ajili ya familia. Hatuna muda wa kujua au kumweka mtu wa kuweza kufuatilia watoto wako wapi na wanafanya nini. Kwa hiyo ni eneo ambalo matukio kama ya ubakaji na ulawiti, matumizi ya dawa za kulevya pamoja na wizi, huu udokozi unatokea kwa sababu watoto wengi usiku hawapo nyumbani, anasema ameenda kucheza, ameenda kuongea na rafiki yake, ameenda sijui kwenye nini. Kwa hiyo haya yote lazima tuyaangalie kama Kama familia na kama, lakini pia wazazi tupunguze sana vitendo vya ukatili, matusi. Yani mtu namuita mtoto wako kichwa maji, mbwa, halafu nategemea mtoto huyu afanye vizuri darasani, kichwa kina maji, anafanya vizuri darasani. Kwa hiyo nasema tuyapunguze haya maneno. Inawezekana tulitukanwa sana katika utoto wetu, na ndio maana tunayatumia haya maneno, lakini hayana msaada wote, hayana faida yoyote katika malezi na makuzi ya watoto wetu. Hebu mwite mtoto mtumishi, mwite mtoto shehe, mwite mtoto rais, mwite mtoto waziri, mwite mtoto yale majina ambayo yanamchochea sasa kufanana na huyo mtu ambaye anatajwa pale. Lakini jamii nyingi, asubuhi, mkucha, asubuhi, salamu ya asubuhi, ni maneno ya ovyo tu, ni matusi, ni mambo ambayo hayamjengi mtoto, na mwisho wa siku anakata tamaa na kujiona pale hapendwi, na kujiona pale hakuthaminiwi, na kujiona pale hakubaliki, ndipo anapoingia kwenye hizi changamoto za tabia za kihalifu.
Kwa dakika moja, wakati wanajitambulisha nimesikia wengine wanazungumza vipaumbele vyao ni ufundi umeme.
Asante sana. Yes.
Mnawasaidiaje kwenye sekta hizo?
Asante sana. Ni kweli tunapofanya tathmini, social assessment, tunapofanya tathmini ya watoto, tunapowapokea tunapata angetamani sasa awe nani? Anatamani awe nani? Kwa hiyo unaweza kaona tumepata wanamichezo, tumepata wapishi, tumepata watu wa umeme, tumepata fundi magari na wafanyabiashara wengine tu. Sisi kama kituo tunawasiliana na wadau wetu. Hata leo ACT kesho tunaweza tukawaomba kwamba kuna mtoto anahitaji mtaji wa 50,000, anataka kuuza viatu. Vijana mnaweza, nguvu kazi ya taifa, si ndio? Kwa hiyo hatuna budget sisi kama kituo, lakini tunamshukuru Mungu. Mungu wasio maskini. Sasa hivi watoto wawili ambao ni wanataka kwenda kuuza chips, tayari kuna muhisani ambaye atawasaidia na amekuwa akifanya hivyo. Ni kanisa la Pentekoste la Dar es Salaam. Kwa kweli tunawashukuru sana kanisa la Pentekoste la Dar es Salaam, DPC, wamekuwa wakiwawezesha watoto, na mtoto mmoja alifanikiwa kumiliki bodaboda yake kule Bagamoyo, ambaye alipewa hapa mtaji wa kwenda kuuza mandazi, baadaye akaweka vijana wakawa wanamuuzia mandazi kule bichi ya Bagamoyo, na mpaka sasa akaweza kumiliki bodaboda yake. Lakini mtoto mwingine yuko kule Tanga, alipewa mtaji mdogo tu wa kwenda kuuza kuku, mtaji wa kuku. Ameuza kuku. Sasa hivi tunapozungumza amelima eka 2. Hata jana amenipigia simu, yani hata mawasiliano yake yapo. Amepiga simu jana anasema, baba, niko navuna eka 2, sasa hivi nitegemee kupata magunia ya kutosha. Kwa atajikuta na anamiliki 600,000 700,000. Amesema kwa kweli amefanikiwa, amelima. Kwa hiyo aliwezeshwa na kituo kupitia wadau wake, wadau wetu. Kwa hiyo tunatoa wito pia kwa watu wanaotusikiliza kwamba watoto wana vipaumbele. Lakini nikumbushe tena jambo jingine. Tuna watoto wawili ambao sasa hivi wako QT pale Skillful Ukonga. Wamewezeshwa na watu kwa baada ya kusema kipaumbele chao kwamba ninatamani kurudi shule. Tukapata wenzetu wa Calvary Assemblies of God CAG wapo Kinondoni, wanawalipia mahitaji ya shule wale watoto, ikiwemo na nauli ya kutoka nyumbani kuja pale Skillf. Na sasa hivi mmoja ameshafaulu QT, ameanza mwaka wa pili wa form 3 na form 4. Kwa hiyo tunafarijika, na ni kwa sababu tunafanya kazi na watu, tunawashirikisha watu. Hawa watoto sio wa mtu, ni watoto wa jamii, na tunashukuru wamekuwa wakijitoa. Niwakaribisha ACT pia tutakapoletea ombi letu kwamba kuna mtoto anataka kwenda wherever wapi kufanya biashara, tulione katika mtazamo chanya. Lengo letu ni kwamba tuwe na watoto ambao wanawajibika, wanakubalika na ni faida kwa familia zao, kwa jamii na kwa taifa pia.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.